Na niko serious kwa hii maneno kabisa. Kwa huyu jamaa amesema ati after wakishika hii serikali wataweka William Ruto ndani. Hiyo kitu ndio nadhani niongelelee. Na mimi nashindwa, kuna watu wanasema wamesoma. Jameni, mumesahau katiba ina defend former president. Former,
Information correct.
the sitting president akiingia lazima adefend former president.
Wewe, oda, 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 oda. Nani ako na katiba? Nani ako na katiba?
Tunajua hiyo, tunajua hakuna, tunajua hakuna mama katiba, tunajua, tunajua.
Hakuna. Nani ako na katiba? Uko na katiba? Uko na katiba? Uko na katiba? Hebu tuambie ni wapi hapo? Wapi hapo unasema?
Kama president,
Bwana, tulia, tulia, tuupange, tulia, tulia. Nataka kudefend.
Ndugu yangu. Acha ongee.
Hajui katiba,
Wameleta katiba.
wacha nimalize bwana, kwa sababu ameongea. Katiba inaiguguliwa hapo hivyo kwa mtandao, mtapata saa hii akwamba kama President Kenyatta Moi angechukua uongozi angeweka Kenyatta ndani, kwa sababu Kenyatta hakuwa pastor.
Kenyatta mgani marehemu?
Yeye marehemu mzee Kenyatta, Jomo Kenyatta.
Sasa anacheka kaburi.
Sasa si alikuwa, yani akichukua uongozi si alikuwa hai?
Ai wapi bwana? Ai wapi? Ai wapi?
Oh, kumbe ngoja, mnajua, ngoja, mnajua, ngoja.
Acha ulevi.
Tulieni bwana. Si mnajua hii maneno.
Acha ulevi.
Si mnajua hii maneno jamani, tulieni. Mtulie hii maneno mnajua bwana.
Oda, oda bwana. Msiweko livi bwana.
Tunamrekebisha.
Hapana. Hatuwezi ruhusu. Hebu wasiseme mimi nimesoma, wangu wanasema mimi ni mtu wa Ruto. So ukisoma watasema mimi nimesoma.
Wewe.
Eh?
Pea songa.
Nani? Ah, basi.
Oria.
Ah, basi huyo huyu mwalimu.
Okay, this is how it goes. Criminal proceedings shall not be instituted or continued in any court against the president or a person performing the functions of that office during their tenure of office. Thank you.
During order, order, mumesikia? During so ndugu yangu Ruto akitolewa na Gen Z wako na right ya kuweka yeye na wapi?
Ndani.
Hey.
Ali kizungu.
Nimesikia vibaya.
Wewe ni wa kushika
Okay, sawa sawa. Kwa wale wenye wanaweka viongozi kwa jeneza, tafadhalini muache hii maneno. Huyo ni kiongozi wako. Uende juu, upande chini, uteremke juu. Lazima Ruto aongoze, amalize term yake. 2027 tumeelekea, tumebakisha next year ni 2026, tuingie kwa siasa. Tuanze sasa kupiga siasa ya 2027. Nyinyi mliambiwa kuna system, mkaambiwa kuna Matiang'i, mkamwambiwa kuna Watafa, na William Ruto alikuwa peke yake na akalete Rigathi Gachagua, wakawa pamoja. Alafu wakachukua uongozi wakiwa nje. Sasa akiwa ndani, ati nyinyi ndio mtamutaa. Hey. We. Unaona hiyo jeneza ambayo umeweka Ruto, labda umtoe State House na hiyo jeneza, lakini bure wewe. Mnanisikia? Na nyinyi wenye mko hapa mnapiga kelele.
Mnasema ati William Ruto atatoka State House. Next year nyinyi ndio mtaimba wimbo Ruto, Ruto, na ni ukweli, na ni ukweli, kwa sababu Ruto kazi sahihi yenye anafanya wewe huwezi fanya. Ruto anatengenezea watu manyumba. Hivi karibuni mtapata manyumba nyinyi. Wale wenye wanaongoza mtapata manyumba. Hey. Manyumba itakuwa haya, asante.
Ni haraka na kidogo. Tukipiga kelele na mtu anataka kuja kuongea hapa, tutachukua muda mrefu. Tunasikizana tu. Mheshimiwa Spika, yangu ni kuhusu hiyo mambo ya hao vijana walikuwa wanaweka William Ruto kwa jeneza. Mheshimiwa Spika, hawa vijana ni wabunifu zaidi. Na mimi nashangaa na serikali ya Kenya. Tunaambia watu tunatafutia watu ajira, wakianza kujitafutia yao ya ubunifu, tunaanza kuwapiga. Mheshimiwa Spika, William Ruto alienda akatuambia ameleta teknolojia mzuri ya AI. Na sasa hii AI ikianza kufanya kazi, tuone uzuri wa AI. Tena tunaanza kutishia hawa watu. Mheshimiwa Spika, hiyo si sawa. Mheshimiwa Spika, kama kuna ubunifu mzuri, kabla William Ruto alete hii AI, kuna kijana alikuwa anaitwa Roy, alikuwa anakaa Buruburu. Huyo kijana alileta ubunifu, akasimamisha Mike Sonko. Mtu wa kwanza kusimamisha Mike Sonko ilikuwa huyo Roy. Akaambia Roy, akaambia Mike Sonko atamfanyia liwezalo mpaka akuwe mheshimiwa wa Makadara. Akaleta Mike Sonko kwa picha moja, pande moja ni Kibaki, pande nyingine ni Raila Odinga. Akauza Mike Sonko kwa umbrella ya Raila Odinga na ya Kibaki kwa nini moja, kwa picha moja. Leo hii hao watu wameonesha William Ruto hasira, wakamweka kwa jeneza. Kwa sababu Mheshimiwa Spika, unaweza kuwa na mzazi mbaya, leo anakudanganya, kesho kutwa anakudanganya, kesho ingine anakudanganya, na kesho ingine anakudanganya, na anakuambia yeye ndio mwalimu wa maadili kwa nyumba. Yeye ndio anakufundisha maadili mazuri kwa nyumba yenu, lakini yeye ndio mzazi muongo kabisa. Kesho ukimpata anakuahidi kesho ndakununulia viatu, kesho kutwa ndakununulia viatu, kesho ingine ndakununulia viatu. Utakosa kuisha kufe kwa nini? Kwa sababu ni baba hana mazao na hana faida. Yeye amewaeka na njaa kwa boma na promise tu. Sasa dakika ya mwisho utasema hata Mungu sasa chukua yeye mkaekae na yeye huko. Kwa sababu angekuwa baba mwenye, Mheshimiwa Spika, angekuwa baba mwenye anaahidi na anatimiza, haungekuwa na tatizo na yeye. Kama ataahidi na atimize, sisi hata tungekuwa na tatizo. Lakini akiahidi na anadanganya, Mheshimiwa Spika, utamuishia asonge tu, wakalishane na Mwenyezi Mungu karibu. Mheshimiwa Spika, nikimalizia nataka kuambia, unajua watu wanasema ni kama Kenya inaenda sawa. Mheshimiwa Spika, tunakaaga na wewe hapa Jacaranda na watu wanakaa hapa Jacaranda. Unajua hapa Jacaranda ni kama ward ya hospitali. Mheshimiwa Spika, ukienda leo Kenyatta Hospital, ukitaka kujua kuna tatizo, unaonaga vitanda venye zinaongezeka. Leo Mheshimiwa Spika, ukienda kwa ile line yenye tunakaaga saa 8, ile line ile, utaona venye tumelala wengi. Mheshimiwa Spika, hiyo tu ni tatizo ya kukuambia Kenya inaenda mbaya. Usiulize hata mtu ni nini inaenda mbaya. Unasimama kwa ile area yetu, hivyo au utaambia mtu Kenya inaenda mbaya.